E bwana, mambo vipi? Mi naitwa Mariam na kuna fursa nimeiona nikasema ngoja ni share na ndugu zangu ambao wanaweza wakaikimbilia. Kama hauna mtaji mkubwa, una mtaji mdogo lakini unahitaji kupiga pesa katika kipindi hiki cha kampeni, fanya hivi. Kama unajua siku fulani kutakuwa na mkutano sehemu fulani, pika zako chakula au nunua zako deli la vinywaji, then sogea katika eneo la mkutano. Katika maeneo haya uwaga kuna fursa nyingi sana. Kwanza kuna kuwaga kuna watu wengi sana ambao wana mahitaji ya chakula. Kwa hiyo unaweza kukuta mkutano umeandaa chakula, lakini chakula hakijawahi kutosha in fact, kwa sababu kwenye mkutano unaweza ikawa idadi iliyopigiwa hesabu na idadi ya watu waliokuja ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wewe unaweza ukapika chakula, ukabeba sahani zako kadhaa, alafu ukafika katika eneo la mkutano utapata tu wateja. Lakini pia kama wewe pia una deli lako ambalo unaweza ukaweka maji, soda pamoja na vileo. Katika mikutano hii bwana, kuna kuwaga kuna shamra shamra nyingi sana ambazo watu hawataki kukaa kinyonge. Kwa hiyo ukisogea katika eneo la mkutano alafu una deli lako pembeni, hiyo ni fursa ambayo unaweza ukapiga pesa katika kipindi cha siku zote ambazo zimebaki kuelekea katika uchaguzi mkuu. Lakini kama una taaluma labda graphics au una kamera na vitu kama hivyo, pia kampeni hizi ni fursa, kwa sababu unaweza ukapiga pesa nyingi sana kupitia katika kampeni hizi, na mpaka kufikia tarehe 29 Oktoba, siku ambayo Watanzania wanaenda kupiga kura kuchagua rais, mbunge pamoja na diwani, utakuwa umesogea sehemu fulani, kwa sababu hiki ndicho kipindi ambacho wewe kinaweza kukuletea watu ambao unaweza ukafanya nao biashara, hasa katika kipindi hiki cha kampeni. Picha, chakula, maji, soda. Ila kama una mtaji mkubwa unaweza ukafanya mambo makubwa zaidi kama kukodisha matenti.